Yeah, yani Riggy G tu alisema tusichague watu hawajakula kitabu. Watu wameropoka, watu wenye hawajasoma kama Kawanjiku, kina Wamuratha, mumeona vile wanapiga kelele? My friend, kitabu lazima iangaliwe bwana. Hauwezi kuja hapa hivi ati tunapiga piga pe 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 pe, tunapeana sijui mafosho hapo hivyo, maharagwe, ma kickback. Ati tunataka watu wakuchague. Hakuna bana. Mimi I stand with Rigathi Gachagua. Watu hawajasoma, hakuna kupatiwa nafasi Mlima Kenya. Viongozi lazima waangaliwe makaratasi yao bwana. So hii mambo ya kina Kawanjiku unaona tu wameamuka na hasira, tu wanaanza kuattack Riggy G. Juu amesema lazima watu wasome. Hiyo hatubadilishi. Na Kawanjiku mimi niliwaambia last year yote, mko na opportunity. Unaweza enroll hapo hivyo NIBS College ama Kabete Technical Training Institute, ama enroll pale Limuru Technical, Lari Technical iko pia, kuna Kiambu Institute. Hiyo naongelea watu wa Kiambu. You can enroll pale wewe, soma haraka haraka. PC Kinyanjui iko hapo pia, Riruta, unaweza enroll. Na kama umechelewa sana last year kuingia, bado saizi unaweza ingia. Wewe ingia kwa Technical Training Institute, fanya course. Na kama huwezi ingia NIBS, fanya business course. Kama huwezi, wewe ingia pale Nairobi University, enroll for law. Anza kufanya course because 2027 vetting ni moto. Hakuna kuchagua tugege tena. Lazima watu wakuwe thumbed. Tunaangalia kitabu number 1. Kama hujaenda shule, unakubaliwa kuenda shule pole pole. We want to give our children good role models in leadership. Mimi nimemaliza na nimeenda. So I defend Rigathi Gachagua kufa kupona. Kimani Ichung'wah, naona unajaribu kuincite wabunge wenzako. Kama hawajasoma, hawajasoma. Wewe maybe umesoma, wewe ni accountant. Na hatuko sure pia hiyo accountant yako kama ulimaliza, we are not sure. Maybe yako ni ile ya Teams University. But tumesema jua liwake, lisiwake, kunyeshe, kusinyeshe, lazima tuangalie masomo. Hata mukasirike, kasirikeni, shauri yenyu. Lakini 2027 masomo ndio kitu ya kwanza tunaangalia. Qualification number 1, education. After education tuende morals. Tunataka kuchagua viongozi, wabunge wanatukanana ovyo ovyo hadharani, matusi ya aibu, kutuaibisha kama jamii. Number 3, tunaangalia your integrity. Kama wewe ni corrupt kama Kimani Ichung'wah, kama wewe ni mtu wa kupeana kickback, kama wewe ni mtu wa kuhonga wapiga kura, watu kuleni hiyo pesa, lakini hakuna kura inapewa watu kama hawa. Tunataka kuangalia integrity ya mtu from scratch mpaka mwisho. Nimemaliza, nimeenda.